Dan Mule, tu nikikurejelea kwako ni kuwa kamati hii imechukua muda wa dakika 30 ili ipate kubaini iwapo watachukua ushahidi huu ama haitauchukua. Lakini kwa mujibu wa Mheshimiwa Murango ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge hilo la kaunti ya Kirinyaga, anasisitiza kuwa swala hili ama ushahidi huu waliuleta siku ile ambayo Gavana Ann Waiguru alistahili pia kuleta ushahidi. Tuliona ushahidi wake Gavana Ann Waiguru na pia tumeona ushahidi wenu. Nyinyi kwa nini wanasisitiza kuwa ushahidi huu mmeuleta upya na mnatarajia kuwa ushahidi huu, je, kuna mapungufu yoyote? Kwa sababu kwa mujibu wake wakili wa Gavana Ann Waiguru ni kuwa ushahidi huu ambao mmeuleta ni mpya, hawajawahi kuusikia, kumaanisha kuwa hawajauona hapo awali, na pia anasema kuwa ni hewa tu, hakuna ukweli wowote katika ushahidi huu.
Waswahili husema siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Cha msingi ni kusema ya kwamba ushahidi wanasema hawajaiwaona tena, ameutoa wapi wakili? Ameushika mkononi akisema sikuwa nimeona huu ushahidi. Na ushahidi wenye ako nao mkononi ni ule alipewa na clerk wa Senate kuendelea mbele. Sasa kitu ambacho ningetaka kuuliza, Waiguru anaogopa nini na wakili wa Waiguru anaogopa nini katika ushahidi wetu? Kwa sababu tunajua kutupiliwa kwa ushahidi wetu ndo kutakuwa kumezika haki ya watu wa Kirinyaga. Nataka niseme hakuna ushahidi mpya ulipo, kwa sababu ule ushahidi ulipo unapelekana sambamba na mswada ambao uliletwa, ambao ulikuja kumbadua Gavana Waiguru. Na sasa kama ungekuwa hakutanja ushahidi hata moja ambao angesema ya kwamba huu ushahidi ndio nasema ni ushahidi mpya. Nasema ni kama charge sheet. Katika koti inakuanga imeandikwa kila kitu kuanzia namba 1 mpaka namba ya mwisho. Yeye vitu ambavyo havitaki ni vile vibarua ambavyo vimetoka kwa mashirika ya kiserikali kama ile ambayo inasimamia sabuni za kiserikali, ambayo ilimwonya kabla ya kupeana hizo tenda kwamba zile zabuni zilikuwa zinapeanwa kwa njia ambayo si sawa, kwa njia si halali. Na ndio ningesema mimi kama Murango, sisi tunataka watu wa Kirinyaga wapate haki, kwa sababu wakipata haki pia seneti itakuwa pia imejinasua katika mtego na venye watu wanafikiria kuhusu seneti.
Lakini pia mheshimiwa, kuna swala tata ambalo limejitokeza kabla nimruhusu mwenzangu Dan Mule pia apate kukuuliza swali, ni kuwa kuna ushahidi ambao mmetoa na mmesema kuna ile pesa ambayo Gavana Ann Waiguru alilipwa ya usafiri, na ni pesa ambazo ni takriban milioni 10, na kwa mujibu wa wakili wake Ann Waiguru ni kuwa nyinyi wenyewe ndio mnastahili kutoa ushahidi wa safari hizi. Je, nyinyi mlijua vipi alipewa pesa hizi na ni pesa za umma ambazo zilitolewa katika usafiri? Kwa sababu pia tunaarifiwa kuwa Gavana Ann Waiguru alisema kuwa tayari alisharudisha pesa hizi. Je, kuna ukweli wowote wa swala kama hili, na kama nyinyi wenyewe mnatambua kitu kama hicho? Mmesema nyinyi wenyewe katika ile charge sheet ama katika malalamishi ambayo mmetoa kuwa kuna pesa zaidi ya milioni 10 ambazo alikuwa anapewa na zilikuwa zinaingia katika akaunti yake siku ile ile ambayo invoice imetoka.
Kitu ya kwanza niseme ya kwamba sisi kama mbunge kazi yetu ni oversight, na tumekuwa na wakati mgumu sana, na barua basi tumeweka pale kuitisha hata hizo stakabadhi ambazo unaona zilitolewa baada ya Senate kusema tupewe zile stakabadhi. Katika kutembea na Gavana Waiguru tuko na washahidi ambao walikuwa naye katika hizo ndege, hata zile ambao walishuka katika airport. Tuko na washahidi wawili na moja ni mwandani wa karibu. Sasa ningetaka niseme ya kwamba Gavana Waiguru katika zile stakabadhi ametupa, kwa sababu pia anafaa adhibitishe kwamba alitembea, ametupa stakabadhi ambazo asionekani kabisa, na tunajua hiyo ni kusudi, ili hata ukienda kusoma uone kitu chochote. Na sisi pia tumesema kwamba tunataka pasipoti zake ambazo alikuwa anatembelea. Tunajua kona mbili, kuna ile ya kidiplomasia na ile ingine ya kawaida anatembelea. Awapatie watu wa Senate wenyewe. Hapa tunatafuta ukweli wa maneno. Kwa hivyo wewe sema kama mimi mwenyewe Murango nitamwambia Gavana bibi anipatie stakabadhi zake za passport, yeye mwenyewe hawezi kumbali, kwa sababu hata document zile ambazo ni za muhimu hapeanangi. Kama ni waziri tukimuita anamwambia asije. Tumekuja hapa kutafuta haki. Senate nayo kwa sababu iko na hiyo nguvu imuitishe hizo passport, iitishe bank account zote. Ile makaratasi alisema alirudisha pesa, anasema amerudisha pesa mwezi jana baada ya kumng'oa kwa kiti. Kwa hivyo hiyo tayari ni vitu ambazo tunafaa sipeanwe, zile stakabadhi zinaonekana.
Na nitampatia mwenzangu Dan Mule nafasi apate pia kukuuliza swali ambayo mimi mwenyewe nitaisikiza kisha nitakuambia swali lake liko vipi, kwa sababu tungetaka kurudi kule ndani.
Kwa hivyo
Naam, Dan, sakafu ni yako.
Na Mureithi, asante sana, najua umekuwa ukizamia masuala ya hali ya leo. Ningependa tu kujua manake, umuulize Mheshimiwa Murango, manake anawakilisha wakazi wa Kirinyaga. Yeye mwenyewe ana imani na ile kamati kwamba haki itapatikana, manake tumesikia wengine wale ambao walikuwa wanapinga kesi hii kusikilizwa na kamati, walitaka isikilizwe na Senate kwa ujumla, walikuwa wanaita sanitization committee, wakisema kwamba itamuondolea tu lawama Waiguru yeye kama kiongozi wa kazi wa Murang'a. Wanaamini kwamba watapata haki au wanaamini kwamba pia hayo ambayo yamekuwa yakidaiwa?
Naam, mheshimiwa, kuna swali ambalo linatoka kwa Dan Mule ni kwamba je, nyinyi kama wawakilishi wa wodi wa kaunti ya Kirinyaga, wewe ukiwaongoza wengi katika bunge la kaunti hiyo, je, mna imani na kamati hii? Kumekuwa na tetesi kuwa huenda shughuli hii ikawa ya kumwosha Gavana Ann Waiguru. Je, nyinyi wenyewe kufika kwenu katika kamati hii na kujitolea kutoa ushahidi na shughuli hii ambayo inaendelea, je, mna imani nayo na mna imani na watu ambao wameketi katika kamati hiyo kuwa mtapata haki na mnavyostahili?
ningesema ya kwamba lisilo mbundi hutendwa, kwa sababu kamati ya seneti yenyewe walisema tuende kwa kamati. Venye tunaweza kufanyia haki watu wa Kirinyaga ni sisi tukuja na ushahidi tuulete mbele ya ile kamati, ili kamati pia nayo iangalie ushahidi wetu, ili nayo wafanye uamuzi. Na ndio nasema ya kwamba ile mtihani ya kwanza kamati ya seneti iko nayo ni mahali ambapo wakili wa gavana anasema kutupiliwe mbali ushahidi ambao tulipoleta. Kama kamati ya seneti ikisema ushahidi utupiliwe, hiyo ni kusema sisi kama watu wa County Assembly, watu wa Kirinyaga hawatakuwa na stakabadhi za kudhibitisha madai ambayo tumeleta juu ya Waiguru. Kwa hivyo ndio mtihani wa kwanza. Tukiupita tutajua tuna mwelekeo. Wakisema hizo stakabadhi zitupiliwe nje, itakuwa mwanzo wa kuosha gavana wetu. Hiyo naweza sema kwa nikisimama bila kuogopa, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ukweli ya mambo.
Na, lakini pia mheshimiwa, kuna uhusiano kati ya gavana na pia kuna uhusiano kati ya serikali ya gavana na kaunti ama serikali ama wawakilishi wodi. Je, kwa nini uhusiano wenu umefika hapa? Si kitu ambacho nyinyi wenyewe mngeweza kukaa chini na mkakitatua kule katika eneo la Kirinyaga pasi na kufika hapa katika bunge la Seneti, kwa sababu nyinyi wote kwa sasa hivi, kwa kimombo inasemwa washing your dirty linen, nyinyi wote mnakuja kuleta shida zenu pale ambapo Wakenya wote wanaona. Je, kitendawili hiki cha shida ambazo mnapitia nyote hakingeteguliwa kule katika kaunti ya Kirinyaga?
Wasiomjua gavana wetu Waiguru ni kwamba gavana wetu asikii la mwadhini wala mteka maji msikitini. Katika hiyo miaka 2 mimi nimekuwa mstari wa kwanza kumpa support ambayo inafaa. Lakini imefika kiwango ukiona kitu kinafanyika, ukiitisha makaratasi yoyote ili mfanye kazi yenu ya oversight kama ilivyoratibiwa katika katiba, hakuna kitu sisi tunapata. Na kuna siku mnaenda anakwambia wewe ukiitisha hii document tutakwambia wewe ni tangatanga. Nataka niseme hivi, katika maisha ya mwakilishi wadi sikuwa nadhania maishani mwangu nitakuja kupatana na mtu kama Gavana Waiguru. Na kama Gavana Waiguru anawekelewa, nijiulize kwa nini watu 6 mawaziri wameacha kazi katika serikali ya Gavana Waiguru? Kwa nini Waiguru wamefuta wanawake zaidi ya 20 katika Gavana Waiguru? Kwa nini hakuna mtu aliyechaguliwa Kirinyaga ambayo ni rafiki wa Gavana Waiguru? Hiyo yote haiwezi kuwa ni kuonewa. Sisi mawakilishi wadi jiulize, 23 kati ya wale 33, kwa nini hawana imani na Gavana Waiguru? Hiyo yote inafaa ikujwe iwekwe kwa makaratasi, iangaliwe vizuri, na ndio mtajua kwamba tunasema kuhusu nini. Kwa sababu Gavana Waiguru yeye ni kichwa moja ambayo inakaa kama ile kitu inaitwa server ya kompyuta. Anafikiria nyote mpaka mfikirie kupitia yeye. Wewe huwezi uliza kitu ama ukasema kitu kipya. Mawaziri hakuna budget wanaionanga ikitoka assembly. Ukiuliza hii inaenda hivi, hii kwa nini, inakuwa ni msomo. Nataka niseme kwamba mimi kama mwakilishi wa nchi wa Kerugoya nimepitisha miaka ya kusomewa, na sasa kama kwa sababu imefika ni siku ya mkoko kualika maua, embu tuanike kila kitu hadharani, embu wa Kenya wajue walikuwa naye mbeleni na sasa bado tuko naye. Kwa hivyo embu mambo yanikwe waziwazi ili Wakenya wote wajue kwamba watu wa Kirinyaga wanakaa namna gani, na hapo ndo tutakuja kusaidikia.
Je, nyinyi mmetumwa na nani?
Ningetaka niseme wale watu wanasema tumetumwa wanafaa washindwe kwa sababu ya kitu moja. Tumeweka kwa karatasi, sisi hatujatumwa na mtu hata moja. Sisi tumetumwa na Wanjiku na Wagio wa Kirinyaga kwa sababu moja.
Sisi toka tuanze, pia tunajua kuna idara za ujasusi na zile zingine, watakuta ya kwamba sisi tumekuwa Kirinyaga throughout, hatuongei na mtu, hatutaki usaidizi wowote, na tunaomba Mungu ya